Waswahili wanasema kwamba mahusiano ya kimapenzi ni pasua kichwa, kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakijiri kwenye sekta hii ya mapenzi. Mojawapo ni suala la uaminifu, udanganyifu, visingizio na mambo mengine kadha wa kadha. Imagine pale ambapo una appointment na demu wako, alafu kwa muda mrefu umekuwa ukimsubiri labda magetoni, amekuchomesha mahindi ya kutosha na nini, alafu mwisho wa siku kwenye kimeseji unasikia kwamba baby sorry kwa leo sintoweza kuja tena. Inakuwaje hapo sasa? Ushachoma mahindi ya kutosha. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ya mchochezi_daily anakuambia kwamba meseji hii huleta dengi, malaria sugu, kupooza kwa akili, kukosa hamu ya kula na magonjwa mengine 75. Alafu akaweka vi-emoji fulani vya kucheka hivi. Mwanangu sana Hamadai kutoka kundi la The Mafik. Ni kweli kwamba meseji hii inaweza kukuletea dengi, malaria sugu, kupooza kwa akili pamoja na kukosa hamu ya kula?
Kwa nini sijui kwa nini message hii huleta vitu vya design hiyo, lakini baby kwa leo sitoweza kuja, alafu ushapanga kwamba leo hii ni siku ambayo umeelewa vizuri, kuna kizawadi nimekinunua sehemu, natarajia mpenzi wangu akija nimpe. Yani ndo siku ambayo umepata hela, kesho una matarajio ya kuipata. Kwa hiyo afu akikwambia kwamba kwa leo siwezi kuja, yani unawaza sana kwamba da, ndo hayo kama hayo kuandaa sehemu. Wewe kama mtoto wa kiume lazima uandae sehemu kabisa kabla ya kuanza kuja mpenzi wako, afu mkaanza kutafuta. Ushapima ile sehemu bili zake zipoje. Kwa hiyo ukishapima mambo yote hayo, ushajua kwamba na fuba langu hili, ushailipia kabisa. Sorry, kwa leo siwezi kuja, inauma. Message fulani na kela. Kweli unaweza kupata ugonjwa fulani sugu. Kibongo bongo inatokea, mimi haijawahi kunitokea.
Ah, ishawahi kutokea.
Labda hii inaweza kuwa tu si hapa Bongo. Sometimes unakuwa washakupiga ngeo fulani hivi, vimtonyo vimekutoka mtoto wa kiume, alafu baadaye anakuambia asiwezi kufika tena kwenye appointment ambayo umemsubiri kwa muda mrefu. Ikitokea situation kama hii, pengine huwa kunakuwa na sababu zipi za msingi? Na naye anaitwa MAKIHIYO, msanii wa Bongo Flava, lakini ni mwenye asili ya Norway. Huenda zikawa zipo mambo kama hizi pia.
Baby sorry kwa leo sitaweza kuja tena. Message hii huleta dengue malaria. Eh? Hii ina depend sana kaka. Inaweza kuwa emergency, lakini pia kama una kazi muhimu unamalizia au nini, it depends. Lakini sometimes it can happen to anyone kama unaweza kuchelewa. Especially hapa hapa kuna sijui traffic kwa Dar es Salaam na nini, lakini it all depends on trust, au sio?
Imewahi kutokea
Kama ina happen many times, mara moja tu labda ni sawa, lakini ina happen many times unaweza ku eh?
Imewahi kutokea kwamba mshikaji wako anakusubiri afu bwana, bahati mbaya sitoweza kuja?
Ili happen, lakini alikuwa na good reason.
Asante. Ni miongoni tu mwa jokes za mjini ambazo zinakuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nitaendelea kuzipakua na kukuletea kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz.